Baada ya ushindi wa wakili Mwabukusi kurudishwa tena kwenye kugombea urais wa TLS, mambo mengi yameibuka sana hapo. GODBLESS Lema ni mmoja kati ya viongozi wa CHADEMA ambao wamezungumza kile ambacho kimetokea na kuweka ushauri wao na kile ambacho wanakiona ambacho mawakili wengine wanapaswa kukifanya na kukiiga kutoka kwa wakili Mwabukusi. Ameandika GODBLESS Lema, nafikiri mawakili watafanya jambo moja tu, kupiga kura kwa sahihi. Ushindi wa Mwabukusi utakuwa na maana moja kwao, na waseme hivi katika mioyo yao: mwenzetu anathubutu na ni jasiri. Hii inapaswa kuwa sifa yetu sisi wasomi wote wa sheria. Mwenzetu kajitokeza mbele, basi tujifunze kuwatia moyo watu wa aina hii. Lakini wengine mnaweza kusema huyu bwana ni mkali sana. Taasisi yetu inataka watu wapole wanaotembea kwa kunyata taratibu na wako connected na mfumo. Kuwa wakili mzuri sio pozi na kubeba wallet nyembamba na kukaa kwenye viti virefu na grasi ya Hennessy. Wakili mzuri anateswa na injustice na yuko tayari kulipa gharama. Mwabukusi anafaa kwa wakati huu ambao utovu wa nidhamu dhidi ya utawala bora ni msingi mkuu. Saidieni wema kukomaa na katika nchi. Hichi ndicho alicho kitweet kupitia mtandao wake wa X, GODBLESS EJ Lema. Nataka nikusomea pia baadhi ya comment za wadau kwa kile ambacho amekisema Lema, wamepokeaje kuhusiana na Mwabukusi na hilo alilolisema kwa mawakili wengine, hasa akiwasihi kuweza kumpigia kura Mwabukusi ili ashinde kwa sababu amethubutu na amekuwa miongoni mwa vijana safi. Huyu hapa anasema kikubwa wasimuingize kwenye payroll yao tu viongozi wa nchi ya kusadikika. Mungu amtunze, amlinde, ampe hekima na maarifa zaidi ya kusimamia haki kwa watu wote. Huyu hapa anasema well said, GODBLESS Lema. Huyu anasema haki hucheleweshwa tu ila huwa lazima ipatikane. Hongera sana Mwabukusi Boniface, tujiandae kwa kwenda kupiga kura, tujitokeze kwa wingi kuhakikisha chuma kinashinda kwa kishindo. Anasema mawakili tuleteeni Mwabukusi. Anasema kidogo kwa mbali naweza enda kupiga kura yangu sasa, kidogo kumeza changamka, kumeanza kuchangamka. Asante wote mliofanikisha Mwamba akawa TLS again. Huyu anasema huyu tayari ni mshindi, bado kutangazwa tu, giza versus nuru. Anasema mimi niliposikia tu haya madini yake nilimwona ni mtu hatari sana. Akaweka na video hapo ya Mwabukusi, moja kati ya video ambazo alishawahi kuzizungumza. Anasema ni sahihi mkuu, kura zinapigwaje? Jamaa anauliza. Anasema umenena vema, barikiwa sana kaka. Habari boss, naweza pata hapa? Umemaliza kabisa, GODBLESS Lema. Anasema Boniface Mwabukusi, namshukuru Mungu kwa uwepo wako na kwa nafasi yako binafsi, na kuombea kwa Mungu uipate hiyo nafasi ya heshima kupitia sanduku la kura ili uongoze vita vya kisheria na mikataba isiyofaa katika taifa letu. Watanzania tunateswa na watawala wasiohurumia watu wake. Alikomenti hivyo. Huyo anasema kweli kabisa mkuu, hakika uinua haki uinua taifa. Namwona Bibi Kiroboto anavolala na viatu. Anasema well as you said, itabidi mawakili baada ya kupiga kura pia wadhibiti wizi wa kura huku TLS, kwani kuna vibaka wa CCM na chawa wa B Tozo huku TLS imara ni tishio kwa watawala, madikteta na majambazi ya mali za umma. Tumpigie kura Mwabukusi. Mungu aliyetusaidia mema awe pamoja nawe. Anasema hata mimi jiwe walilolikataa waashi limeenda kuwa jiwe kuu la pembeni. Ja bless Mwabukusi. Huyu anasema Mwabukusi fair demonstrated to be a people's lawyer is a hero to many. Anasema anathubutu na ni jasiri. Anasema mwenzetu anathubutu na ni jasiri. Hii inapaswa kuwa sifa yetu sisi wasomi wote wa sheria. Mwenzetu kujitokeza mbele, basi tujifunze kuwatia moyo watu wa aina hii.
Hayo ni maneno ya hekima kwa learned brothers and sisters in Tanganyika laws, judicians, jiandaeni na haki. Twende naye huyu mpaka mwisho. Jamaa amecomment hivyo, anasema mimi nina rafiki yangu wakili mwanachama, ameona nimemposti pahala akasema huyu mtu tunajivunia sana, nami nakwambia najivunia kuwa nitampigia kura hili heshima irudi. Amekwisha pita huyu GODBLESS LEMA. Maua yake anasema huyu anashinda kwa kile kishindo cha wakoma. Wakili msomi Mwabukusi, hata kanda ya ziwa tumekukubali. Mawakili tunaomba wampe kura za kutosha. Jamaa amecomment hivyo. Anasema mawakili wote naombeni kura zenu zote mumpe Mwabukusi. Anasema ukweli unakaia na kujitenga na uongo, ni swala la muda tu. Ukimchagua Mwabukusi ni kama umechagua another year of stagnation. Siasa na kazi huwezi kuvibalansi. Anasema ana miemko ya kisiasa ambayo haisaidii sana. Huyu hapa anasema ni yeye GODBLESS LEMA. Komenti bado zipo nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho amekisema na amekikomenti wadau kuhusiana na kile ambacho amesema GODBLESS LEMA kuhusiana na wakili Mwabukusi. Na tukumbuke tu wakili Mwabukusi mara kwanza alitolewa katika kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya urais wa TLS kwa maana ya mawakili wa Tanganyika, lakini pia baada ya hilo aliweza kukata rufaa na kuweza kuwaomba mawakili wenzake wasapoti ili mambo yasiwe tofauti, na yeye akapambana kwenye hilo na final akaweza kurudishwa kwa maana ya kushinda na kurudishwa tena kwenye uwakili. Kwa hiyo uchaguzi utafanyika, mawakili watakuwa wakipiga kura na kumtafuta rais wa TLS, ambapo hapo akipatikana basi ndiye atakayekuwa anaongoza chama cha mawakili. Kwa hiyo GODBLESS LEMA ametoa ujumbe huo mzito na akiwataka mawakili wengine waweze kuunga mkono na kuwa pamoja na Mwabukusi ili mambo yaende sawa, huku akitoa ushauri kwamba nafikiri mawakili wanafanya jambo moja tu, kupiga kura kwa usahihi. Ushindi wa Mwabukusi utakuwa na maana moja kwao, na waseme hivi katika mioyo yao, mwenzetu amethubutu, ni jasiri. Hii inapaswa kuwa sifa yetu sisi wasomi wote wa sheria wenzetu kujitokeza mbele, basi tujifunze kuwatia moyo watu wa aina hii. What's your comment kwa upande wako kuhusiana na hili? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.